Jioni njema hapa ndani ya Eric Mukabwa. Leo tuko nje, mmezoea tu ndani. Leo sasa tumekuja nje, tuko National Theatre. Tumekuja huku kuona vile mambo iko. Nilikuwa natembea, bahati mzuri ama bahati mbaya, nikutana na mwanangu anaitwa Haron.
Yeah.
Watu wengi nafikiria kama waliona Tuko Talks kwa Jalango, si ndio Haron?
Yeah.
Na kwingine ni wapi?
Huko Kigosho FM, New World TV.
Yaani Haron alienda viral, najua mnashindwa kwa nini nasema alienda viral. Haron alikuwa na shida ya mikono, na hizi mikono za Haron shida yake ilikuwa akiwa na ilianza ilikuwa na 6 years eh? Akiwa kwao home. Saa hii tumemjua akiwa 20, over 20 years, na tunataka tu tupige story kwa sababu most of the time kwa channel yangu mi huongelelea zile vitu Mungu hufanya. Juu okay, watu huniita mshamba, lakini nataka nikuwe tu mshamba nikiabudungu Mungu. So ndio nataka tupige hii story na Haron leo, atuambie mambo iko aje. Haron ni aje?
Niko salama.
Ehe, niambie bro.
Yes. Niko fiti.
Ehe.
Labda saizi niko sawa, nashukuru.
Sasa hivi unahisi aje? Mimi niko sawa. Ehe. Baada ya kilio ni kicheko.
Kuna kicheko.
Sasa hii now you can check up.
Manzee, saizi ni kucheka, kufurahia, shangwe na vigelegele manzee.
Acha nikwambie bro, mimi wakati niliona video yako kwa Lynn Ngugi, hata nikaenda kwa hao nikashare na mama. Alikuwa emotional, akaniambia na huyu ni nani? Mimi nikamwambia hata mimi simjui. Mimi kwani mimi ni mtu napenda mitandao, nimempata tu kwa mitandao akilia, nikaona hii shida, nikawatch, nikaona pia wewe uone. Nikashindwa kama yeye analia hivi. Wewe Haron ulikuwa unasikiaje?
Manzee, hiyo time nilikuwa na maumivu sana. And then unajua hata ilikuwa time ya baridi. So ikifika time ya baridi, huwa nilikuwa na feel a lot of pain and then pia mkono wangu ilikuwa heavy, ilikuwa heavy sana. Unaona?
Yeah.
Yeah, ilikuwa heavy na yani I'm not comfortable.
Yeah, nilikuwa naona unalia mikono, miguu, yani hata kutembea inakuwa ni shida. Nilikuwa na feel, okay, nilikuwa naona hiyo video na feel ya like damu ina unaelewa? Yaani yule msee ana feel uchungu, mimi na feel hivi, na huyu msee ana feel aje?
Manze, nilikuwa tu na maumivu, but God is faithful.
Mungu ni mwema.
Hayo maumivu yote yamenitoka.
Yeah. Sasa Haron, unajua watu wanashindwa uliponaje? Si tuelezee tu vile mambo yalikuwa kidogo kidogo na watu wajue ukuu wa Mungu na vile unajua Mungu anasema word ya God inasema Mungu anatumia watu wadhaifu. Mungu huwa anashuka mahali kuna hakuna njia, ndio anafanya njia ndio utukufu wake uonekane. Si tuambie tu vile mambo yalikuwa.
Acha tu niseme ile time hata sikuwa nadhani ati ingefika time nijipata niko India for treatment. But God alikuwa faithful. Nilikuwa nahitaji around 4 million. And through tuko were able to raise some amount of money, and then I went to some other media channel nikamaliza kwa Heavy J. We were able to raise a total of 3.9 million. I remember by that time.
Amen.
Na hizo 3.9 million zilikuwa enough for my accommodation with my brother na nina treatment, you see. And then nilikuwa tu huko kwa Bonga na Jalas live, tukapata ticket za kutoka kwa 001 Joho. So what I can say about God is that when he says it is your time, all right,
Yeah, like that.
it doesn't matter the witchcraft in your area.
Yeah.
It doesn't, no, you know, and God says it's your time.
Rudia hapo.
It doesn't matter the night runners in your home village. It doesn't matter the devil worshippers in your home.
Unajua unaniongelelea.
You see? No, it doesn't matter. What matters is what God has planned for your life.
Mungu akikuja amekuja.
Yeah. Hata unajua kuna kitu naambianga, there's a friend of mine was telling me that ati unasikianga hizi area ati kuna semekananga hapo ukitembea kuna watu wanatembeanga usiku sijui nini, sijui hezi tembea. Namwambianga mi kwangu naweza tembea hiyo place and I don't worry and I don't care.
Yeah.
You see?
Kwa sababu kuna yule Yes.
Because I know whom in me. I'm a born again Christian, by the way.
Thank you.
And I love God, manzi.
So hii safari tunaenda pamoja mimi na wewe.
So sasa when you talk about God, mi namjua. You see?
Haron.
Yeah.
Sasa utakuwa rafiki yangu sasa.
I mean, tushakuwa madugu.
Kweli eh?
Eh.
Haron, kuna mimi ile kitu ilifanya nikakuwa emotional na pain sana.
Wase, unajua mi waongelesha mnadhani labda mimi ni wenda wazimu, labda ama mi sijui kitu nasema. Kuna kitu Aaron alisema kwa channel ya Tuko, akasema yeye hataki gari, yeye hataki nyumba, yeye hataki pesa nyingi, yeye hataki anything, yani ya kuonyesha yeye kama Aaron. Yeye kitu anataka tu uponyaji, apate nguvu hata kujifanyia kazi, apate yani kujitegemea yeye mwenyewe. Hakuomba anything. Aaron, ulikuwa una feel aje ukisema hiyo kitu? Juu mimi ndio ilinitouch sana.
Actually, I was much specific. I believe when you got your hands, they function in one or the other. Ile kitu kidogo inakufanyia, you can be able to appreciate.
Yeah.
You see, you may have hands, but they are not helping you.
Yeah.
Before that, I was having hand, but hazikuwa zinanisaidia sana.
Yeah.
You see? But once uko na mikono inaweza kusaidia 1 2 3, you're able to do your own personal things. You see? You can be able now to write well. You see, you can go back to school na nisome na kuna mtu ananishtua.
Yeah.
You see? So I was specific.
Yeah.
Even when I was praying to God, there was no time I prayed to God like, ati God nataka unipee nyumba. No, I was specific to God.
Yeah.
Give me back my hands. I work and get that house that I want to.
Amen.
You see? And God grant you what you pray for. You see? And God, something else I learned about God. All right? Let me answer your question in form of another answer. You see? What I learned about God is that God doesn't answer prayer. Yeah? What does God do? God answers the faith in that prayer. You see?
Aaron.
Yes. Yeah, God answers the faith in that prayer. If you pray for 2 hours and you don't have the faith, my friend, you are doing nothing.
Nothing.
Yeah. Unafanya tu mashetani wasilale huko.
I remember the book of Habakkuk. Eh? Habakuki ni mtumishi wa Mungu. Analia, anasema Mungu najua wewe unatenda. Na najua umefanya vitu mingi, lakini nataka ufanye kwa huu wakati. Mimi nafikiria ndio ilikuwa prayer yako, kwa sababu hukuwa na mambo mingi.
Yeah. Actually, sometime don't let me say something else. All right? Wacha tu nisiseme venye umesema ati ni venye nilikuwa nataka. Something else I learned about God. Don't limit God. Don't tell God you want this sometime. Na umwambie I want this in this specific period of time. Hapana. Hapana, my friend.
Mungu haendi venye mnaenda.
Hapana. Mungu si nini, si rafiki ya, si nini, jirani ya mtu.
Jirani ya mtu.
Si MP wenyu mwenye unamwambia within 1 week tunataka hii barabara ikuwe tarmacked. No, he doesn't do that. He has his own ways of coming to you.
Yeah.
That
Because ile hii word inasema ati alisema nimesikia matendo yako, nimesikia habari zako, nimesikia ishara zako, na leo nataka kuyaona kwa macho. Unataka kuniambia hii ilikuwa prayer yako?
Yes, that was my prayer. Yalikuwa maombi yangu ya kwamba nilikuwa nasikia kwamba Mungu anaweza kubariki na siku moja anatengeneza njia mahali ambapo hamna njia. Yes, nilikuwa naomba Mungu ache siku yangu ifikie hivyo.
Yeah.
Lakini sikumwekea ile time nikamwambia within this specific period of time.
No, no.
You see?
Yeah.
Unajua watu wanaomba wanasema this is my year. This is my year. It is your year. But what about God? Have you involved God on that? Tell God, in this year, God, I want you to manifest yourself in my life. Just that, relax and move on with life.
Wow.
Somebody say I'm a winner.
Mawina. Then aki mimi kwa channel yangu Aaron, mi huambia watu, mi sometimes hadi mi kwa channel yangu ulia. Mi huambia watu mahali ule mtu anajua vile Mungu amemsaidia, hata ukiona akalia, akilia ama analia, kuna ile pain fulani. Kwa nini watu waongee hivi? Na mimi najua Mungu ako, Mungu, God is able. Yani Mungu hakuna kitu tu hawezi. Hiyo mi pain yangu inakuanga vile watu huwa wanadhalilisha Mungu nini. Okay, we are not saints, lakini huwa tukishajua ukuu wa Mungu huwa tunajaribu kuwa wazuri ili pia tufurahishe Mungu, kwa sababu mi naamini sisi tunahitaji Mungu, Mungu hatuhitaji sisi. Unaelewa? Ni kama samaki ndani ya bahari. Samaki inahitaji maji, maji haihitaji nini? Samaki. Sisi ndio sisi, hiyo uhusiano wetu na Mungu huko. Wakati hatuna Mungu na feeling niko dry. Nimekauka kabisa. Lakini wakati nakumbuka Mungu saa zote, na feel niko mwenye nguvu, niko yani udhaifu sina.
Yeah.
So Kama uko tu pale, nimeita Haron leo ni join, tuongelee tu ukuu wa Mungu, tuongelee uzuri wa Mungu, tuongelee tu venye Mungu yeye hufanya bila limit, venye tu yani Mungu asikizange mtu akitaka kwenda kubariki mtu. Mungu angekuwa anasikiza mtu ndio aende abariki mtu, ndio aende asaidie mtu, Haron hangekuwa hivi. Haron sasa angekuwa ameoza, Haron sasa angekuwa ameparara vile alikuwa ameparara pale awali. Lakini Mungu anafanya kitu watu hawezi fanya. So Haron, nataka tu face hii kamera, ambia tu watu kitu tu, ambia tu watu kitu.
What I can tell people is that first of all, to be thankful to God and everybody who took part in making sure that I traveled to India for treatment, especially the Tuko family, the Kigooco FM family, the New World TV family, kina Karangu wa Muraya, ndio tukamaliza kwa Heavy J baba mwenyewe. Yani hii safari iko yangu peke yangu, so unasema Mungu abariki tu sana. And if it is possible, I can gather all those people who came through for me and give them a hug. It will be my wish. But ile kitu naweza taka kuambia watazamaji ni hivi: whenever you are down, yeah, make sure you stand up again, yeah. Usiendelee tu kukaa pale chini. Make sure you stand up again. I remember when I was born, it was like I was born like this because hata nikijijua I was still like this. And there's something that was in me, all right, what kept me alive. But then in my life I've never thought of committing suicide or something. I've never come into my mind.
Amen.
Why did it never come to my mind? Because first of all, I believe in God, and second thing, I had a dream.
Yes.
I had visions that one day I'm gonna reach this.
Yes.
All right. Right now, some people are asking me, "Harun, are you dating? Harun, are you doing this?" I'm telling them like, you just relax. All right. There is time for everything, you see. Right now, I want to achieve whatever I wasn't able to achieve when I was in pain. Right now, my thinking capacity, sitaki kusema like kama kuna mtu anaweza taka think tank kwa kampuni yake, mi ni think tank, bwana.
Okay, Haron, saa hii mtu akikupatia gari unaweza endesha, si kweli?
Yes. Aye, naendesha.
So walete gari.
Naendesha gari na naweza ipiga hata 120 kilomita. Kuna besta mwingine yangu alinipea gari yake hapo, tulichapa 150.
Kweli? So mimi nikikupata uko na gari, nisiwe na uoga niingie.
Yeah. Ukiniona tu na gari, ingia bwana, usiogope, usiogope useme huyu jamaa atatugongesha.
Okay.
Hapana.
Sasa upatie watu handle zako wakupate wapi?
All right. If you want to reach me, you can reach me on my Instagram. Najiita Harun G Njeri. Facebook Harun G Njeri, and pale YouTube, you can go in there and subscribe and leave a comment there and also view. Najiita Tujengane na Harun, and the main reason why nilifungua hiyo channel is to make sure that we build each other. This platform is meant to reach out those people who don't have a voice in the society.
Wow. Tuishije jamani, tupende Mungu, Mungu anasaidia. Na nitapin link yako pale kwa nini comment section.
Okay.
Wale watu wa labda watakuwa na shida kwenda kwa channel yako, waingie kwa channel yako, wa subscribe, wa share, to support Haron. Na pia tunajua Haron ukifika level fulani hautasahau watu wengine.
Manzi.
Ya, mimi nimefurahi manze kukuhave kwa hii show.
Yes.
Na najua tunaenda mbali na mbali na mbali.
Asante.
Si ndio? Thank you bro.
Shukrani, shukrani.
Thanks.